Lakini ulivyosema hivyo umenikumbusha jambo. Mbona wakati mwingine tunampiga Diamond madongo, lakini tukiangalia vitu vinavyoendelea haviendani na maneno yenu. Mfano, sasa hivi unasema kwamba pale kuna madogo wengi ambao wameenda pale na wanyonya na nini na nini. Ukiangalia kiwango cha Dvoice kwa sasa hivi ni msanii ambaye anapiga shows za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Amefanya show Small Planet, sasa hivi ana show Dodoma, wapi na wapi, Lava Lava hivyo hivyo, mwanadada na dada yetu Zuchu hivyo hivyo. Vipi sasa kuhusu wasanii wetu wa Kings Music mpaka sasa hivi wako wapi na nini kinaendelea?
Kwa wasanii kusema kwamba anafanya show, hiyo hata Kayumba anafanya show. Sawa, kwa hao wasikuumize kichwa kwamba anafanya show, show zenyewe za umuhimu tu. Sawa, kwa sababu kama baba yao mwenyewe kashindwa kufanya show, kaenda mbele kapata watu watano. Alikiba umeona kaanza kaenda mbele huko kafanya kajaza nani uwanja, au sio? Kwa hiyo kwamba kusema kwa wasanii wa wewe mwenyewe si unamuona Vanilla. Au sio? Vanilla muda wote yupo nani busy kwamba anasuka ngoma. Au vipi? Kwa hiyo kwa wale kule huku kwanza King Music kuna vijana na kuna vijana afu wanafanya kazi kwa kujitambua. Hawafanyi kazi kwa miemko. Umenielewa? Watu wanapiga mzigo babu. Kwani ulitegemea kama Alikiba atakuja kufungua redio? Kwamba alikuwa panaonekana kama mjinga, Alikiba ana ofisi, Alikiba ana studio, Alikiba ana nini? Lakini vilikuja pale, nyinyi wenyewe si mlienda na maiki zenu pale Mikocheni? Au mmesahau? Nyinyi mlikuwa mnajua.
Tulienda
Sawa, na hata watoto wake ndo wanaishi hivyo. Hata watoto wake wanaishi hivyo na kwamba kazi zinafanyika kwa staili hiyo. Sawa? Kwamba ameelekeza mimi si mfalme na nyinyi si ndo ni maprinsi. Sawa, nyinyi mnataka muishi hivi. Sawa? Acheni kiki, sijui kwamba eti umeenda kufanya show onekane hivi fanye. Watu wanapiga hela babu. Sawa? Baada ya muda pale wewe nenda kaangalie ndingano za tembelea. Sio za kupewa kadi kwamba unapewa gari afu kadi ana bosi. Sawa? Pale mtu anasukuma mpira wa kwake mwenyewe. Mimi ndo ninavyokuambia.
kina Keituga.
Ndio ninavyokuelekeza sasa. Yaani baada ya muda pale wewe utakuja kuona hapo watu mendingano tembelea au maisha yao wanakuja kujipanga. Wewe siku utakuja kuwahoji pale. Kila mtu ana nani yake. Utasikia Vanilla nini, sijui huyu Kaituga nini, huyu Tommy Flavour, yani hivyo. Mimi nakuelekeza.
Okay. Juzi bwana, tuliona video ya Ommy Dimpoz ameposti wako na Diamond. Diamond aliposti pia kupitia Instagram page yake, yuko na Ommy Dimpoz, wako na tajiri GSM, wako pia na Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu yako. Wanataniana pale, Diamond wako pale. Vipi? Tayari ndo Nasibu ishatimba hivyo Jangwani. Mko naye kule, unazungumziaje? Lakini pia unazungumziaje ukaribu sasa hivi wa Ommy Dimpoz na Diamond, kwa sababu tunaona wamekuwa karibu sana kama zamani, tofauti na hapa kati alivyokuwa Ommy Dimpoz na Alikiba. Hayuko na Alikiba tena sasa hivi, kahamisha majeshi yote kwa Diamond Platnumz. Kwako unayapokeaje haya? Kwanza Mondi kuwepo Jangwani, lakini pili swala nzima la Ommy Dimpoz kuwa karibu sana na Diamond.
Mondi kuwa Jangwani so issue. Au so story. Sawa? So story kabisa. Story iliyokuwepo kwamba unajua kabisa kwamba tuna wiki ya mwananchi. Kwa hiyo yule pale anaanza kujipendekeza pendekeza kwamba anajua labda anaweza akapata nafasi. Alafu yule pale hawezi kupata nafasi kwamba mwenyewe unajua kabisa issue kubwa zote za Yanga nani anaofanyaga? Haiza kama so Mario basi Harmonize.
Ama nani?
Sawa? Wewe niambie show gani ambayo wewe Diamond kaua? Zaidi ya pale alikopa ameenda kuvaa kichupi Jangwani ile ambao watu washakula nani wamemwachia makombo. Yule hawezi. Kwa hiyo ina maana hapa saizi na Dimpoz, yule Dimpoz unajua anaweka uchawa kwa nani? Kwa GSM, kwa sababu sana anatangaza magodoro. Sawa, imradi apate namna gani vipi mkono upate kwenda kinywani. Kwa hiyo anakwenda kwenda tu kushangaa shangaa. Sawa? Sisi tunaandaa kile cha mwananchi, kwa hiyo ndio maana anajipendekeza. Hilo
Sasa wewe unavyosema kwamba hawezi kupewa pale nafasi kwenye kilele cha wananchi, akipewa je, uende uwanjani? Akipewa utafanyaje akipewa?
hawezi kuimba sasa, ataimba nini? Wewe toka kwanza umemsikia Diamond yupo kule kaimba ngoma gani ya kuhusu Yanga?
Wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga, natamani kusikia Diamond akiwa selected kama msanii ambaye atatoa burudani kwenye siku ya mwananchi, unagoma kwenda uwanjani au utafanya nini?
Na siku nikisikia ametangaza hivyo, alafu mwanangu mfalme anaimba kama kawaida yake, yupo pale Wekundu wa Msimbazi. Mimi ndani ya Wekundu wa Msimbazi nitamfuata mwanangu Alikiba kama nilivyofanya safari ile. Nimekwenda siku ya Simba Day, au sio? Na nikaenda siku ambao wanafungua nini Club Africa nini football, au sio? Kwa ajili ya Alikiba tu. Basi nitakwenda huko siku mwananchi tatulia nyumbani kwenye video naangalia raha za mpira. Burudani, maisha yanaendelea.
Mimi siwezi kwenda mimi kwenda kumfuata yule domo, namfuata mimi nini?
Lakini uwanjani huwezi.
Siwezi kwenda. Sawa. Hata wewe mimi nipigie simu njoo huku siji. Nakuja kufanya nini? Ataniambia nini mimi yule?
Kwa hiyo siri unasema kwamba Diamond akitajwa kuwa msanii atakayeburudisha siku ya Mwananchi, wajua ishakukosa.
Washanikosa kabisa, washanikosa. Sawa? Vingine vishatoka, hapa nasubiri kuona tu kwamba listi bwana topo. Kwa sababu nishajua wasanii hao wawili ambao wataimba, au sio? Nandy Maua ambao nishajua. Hao haina ubishi, au sio? Lakini nikisikia kwamba kuna Diamond yuko pale, mimi wamenikosa. Sawa, kwa sababu nitaka nianzie tarehe 3 kwa ajili ya mwanangu mfalme pale, kama atakuwepo, lakini kama hatakuwepo siendi. Ina maana nitaanzia pale, nitaka nisirudi kuanzia mpaka juu tarehe 4. Lakini nikisikia kwamba bwana yule Simba jike nani, Simba nani, Simba nani, si Simba huyu nani anamuita Simba nani? Simba Koko. Mimi siendi.
Sasa ukisikia kamia mazima Yanga,
Asi yeye kamia yeye, kwani ananibuguzi nini mimi? Siendi naye uwanjani, sivai naye jezi, sivai naye chochote cha kuhusiana na Yanga.
sasa kitakachokufanya wewe usiende uwanjani ni nini?
Ila siendi tu kwamba nikisikia bwana ana perform mimi natulia zangu nyumbani naangalia kwenye kideo. Kwanza nina ubao wa kutosha. Nikisema nimetulia pale mimi nina ubao. Sasa manager nakwaje nimepoa.
Wewe siku ya Simba Day kama ukisikia King yuko pale, lakini unaamini King tena siku ya Simba Day atawekwa mara mbili mbili?
Sijajua kama atakuwa nani, kwa sababu ndo msanii wao sasa anaboost Simba, kwa sababu Simba simepoteana. Simba haina jambo, au sio? Ina maana pesa hizi Simba ndo anawamshamsha kidogo na Alikiba, au vipi? Mimi nikienda kama kawaida yangu, au sio? Unaona nini, mimi nabadilishaga maneno ile pale, sio leo toka zamani. Mimi nabadilishaga kwa sababu nyimbo sasa ilitungia Yanga. Sema kwa sababu walimkata kule mwanetu mfalme nini ndo akaibadilisha badilisha.
Kwa hiyo ule wimbo kumbe ulikuwa wa Yanga.
Hii ule wimbo ulikuwa wa Yanga special kabisa. Sasa hata mwenyewe angalia jinsi unavyoimba unavyoona hata na beat, au sio? Sio leo toka zamani ni Yanga ana mpinzani. Si umeona anavyoenda? Akala kata kata vipande anacheka mwenyewe anajua. Umeona? Hasa na vikombe vingi kati ya Yanga na Simba, naye vikombe vingi. Nani kati ya Yanga na Simba nani ana vikombe vingi?
Kwanza pale kwenye vikombe vingi alikuwa anaimbaje sasa kipindi anaitungia Yanga?
Sasa sio vikombe vingi Yanga? Sasa pale kajichanganya ndo akasema Simba, ila kajisahau. Ile Mungu akitakukumbua sometime kwamba bwana nakukumbua kwamba hii bwana nyimbo ilikuwa kwa huko ya huko. Ila ndo kwa sababu mwanangu mfalme yupo kule. Nani namsupport, acha ishi nayo ile nyimbo, ila
Una matumaini ya kwamba ipo siku Ali anaweza kurudi Yanga?
so anaweza kurudi. Yanga ikishinda anaenda kuchekea chooni. Mimi si nakwambia, mimi si ndo meneja wa nani? Wa Alikiba. Yanga ikishinda Alikiba anaenda kuchekea chooni. Simba ikifungwa anaenda kuchekea chooni. Hataki kuona wale nani wale watoto wake kina K nani wale wajue. Lakini wote kashaeleza, yaani mimi nimeenda kule kwa ajili tu kwamba kuna mipango fulani. Alikiba si mjanja. Alikiba mjanja mjanja.
Kwa hiyo Alikiba Yanga wakifunga Simba.
Yaani anamcheka kabisa nani? Anamcheka kabisa Abdukiba. Wala zao kwenye majeneza anawacheka kabisa. Kina Tundamani anawacheka.
Bwana mimi nikushukuru ndugu yangu.
Pamoja sana. Mimi nimefurahi, ila tuendelee kusikiliza Crown sawa 92.1 hapo. Kama hivyo tuishi nayo. Si umeona wenyewe vipindi vya kwenda, kama ukitaka nikutajie mpaka vipindi mimi nakutajia. Yaani imeanza juzi tu mpaka vipindi mimi nakutajia.
Viwili.
Viwili vipindi gani unataka nikutajie kwa?
Awe taja viwili.
Au sio? Kwanza asubuhi saa 3 kuna Sport Crown pale, sawa eh? Umenielewa? Alafu unakuja ukija saa 6 kuna jirani kina Mwijaku hao. Jirani, au sio? Saa 8 kuna The Front na kuongezea, au sio? Alafu kuna kasi la kikeke, alafu kuna Jogo Bonito. Bwana, alafu namuomba Alikiba nataka yule Liama Ali yule. Yule amwekee kipindi cha usiku yule, baada ya kinani kipindi cha usiku cha Malavidavi, yule dada anajua kuchambua mapenzi yule.
Kweli?
Itanoga. Oh, mwanangu kaenda juzi tu rafiki yangu. Kwanza wewe umemwona kwanza alikuja na mumewe? Rafiki yangu mapenzi pale yule dada yule kana akichambua kipindi cha mapenzi usiku. Watu tutakopo tuna redio masikioni. Kwanza mimi ananiumiza masikio. Hivi wenyewe unanioja hapa mimi nasikiza hiyo.
No maka.
Unyama sana ndugu yangu.